Ukiona BMT wanakuwa front kuzungumza kitu, manake ni serikali imewatuma kaendeni mkazungumze hiki. Kwa sababu waziri ambaye anakuja kuzungumza anapokea naye mamlaka kutoka sehemu fulani. Na mara nyingi hizi timu ambazo za taifa sio timu tena ambazo zinategemea mtu akatoe pesa. Bado kuna muda zinategemea pia shirikisho lije litoe kitu, kama sio shirikisho basi ni serikali moja kwa moja. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi watu wa riadha bado hawajawa na ule mwamko kwa kiasi kikubwa ya kupata ile support ambayo tunaona kwenye michezo mingine. Kiasi kwamba kitendo cha BMT kuwa front kuja kuwapa support kwa kugharamikia kambi na usafiri na kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye kambi ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu kitaufanya mchezo kukua na kuanza kupata support sasa kutoka kwa wadau. Sasa hivi ni ngumu kwa watu kuja kuwekeza kwenye riadha kwa sababu bado hakujawa na ile direct impact. Yaani ukiachilia mbali hawa wanariadha ambao wanaenda kufanya vizuri nje mmoja mmoja, lakini bado hakujawepo na mashindano ambayo tunasema yanafanyika labda kila mwaka kwenye taifa la Tanzania ambao labda yanapata wadhamini tofauti tofauti, bado hakuna hayo mashindano kama ambavyo Kenya wanafanya. Kwa hiyo sasa hivi inabidi serikali moja kwa moja ihakikishe kwamba inatumia fedha, inatumia gharama zozote kuhakikisha kwamba huu mchezo unanyanyuka na watu wanauelewa na watu wanaanza sasa kujitokeza na kuanza kuwekeza kwenye mchezo, kitu ambacho baadaye sasa hata kama serikali itakuja.